Jambo jingine ambalo linasaidia katika malezi, ndugu zangu wazazi, ni mapenzi na huruma kwa watoto wetu. Hakuna mwalimu mzuri kuliko kumpenda mtoto wako na kumwonea huruma. Ukali kwa kiwango kikubwa hausaidii. Huruma na mapenzi kwa kiwango kikubwa kina impact ya kumbadilisha mtoto wako katika zile tabia ambazo wewe unazipenda. Na hii ni kitu ambacho kimefanyiwa utafiti na wataalamu wa saikolojia, na mwalimu mkubwa wa saikolojia ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema walikuja watu kutoka majangwani, mabedui wakaja nyumbani kwetu, yani katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ghafla akajiwa na wajukuu zake, mtoto wake, akawa anawakumbatia, anawabusu. Yule bedui akashangaa sana. Akasema, atuqabbiluna sibyanakum? Nyinyi mnabusu watoto wenu? Yani kaona ni jambo la ajabu, yani ni halipo katika desturi zilizozoeleka pale. Kubusu mtoto ni udhaifu. La nuqabbil auladana, sisi hatuwabusu watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aw amliki in kana Allahu nazaa min qulubikum rahma faman la yarham la yurham. Mimi nitafanya nini ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa katika mioyo yenu nyinyi watu huruma? Mimi niwafanye nini? Asiyekuwa na huruma na yeye hatahurumiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuwalea watoto kwa mapenzi, kwa huruma, sio udhaifu. Bali kuna wazazi wengine wanaona kwamba mtoto lazima yake azelewe kwa ukakamavu, kukaripiwa tu amri. Hapana, Uislamu hausemi hivyo. Kwanza ni huruma na mapenzi. Kuna kijana mmoja nilisikia story kwa shekhe mmoja anazungumzia na hii inatokea sana kwenye familia zetu. Baada ya swala ya Idi, yule kijana akamwendea shekhe wetu, akaenda akamsalimia shekhe kwa harara, yani kwa nguvu sana. Shekhe akafikiri labda kwa sababu ya hotuba yake nzuri au nini, lakini akataka kujua kwamba yani ameelewa kitu gani. Akamwambia, la shekhe, mimi katika hotuba yako yote ulioizungumza, ile pale mwisho uliposema Waislamu leo ni siku ya Idi, kila mtu amkumbatie ndugu yake sawa eh? Kwa mara ya kwanza baba yangu ndo amenikumbatia. Kwa mara ya kwanza tangu napata akili, wallahi sijawahi kukumbatiwa na baba yangu. Lakini uliposema na mimi niko mbele yake, basi akanikumbatia. Inawezekana alimkumbatia tu ile haraka haraka ile, lakini mtoto alifeel kwamba kuna kitu. Sasa watoto wetu tunavyowalea tunaweka mbali sana. Mtu yuko tayari kukumbatiana na marafiki zake wapi, lakini wallahi kumkumbatia binti yake anakwenda kulala, akambusu, akamkumbatia vizuri, anaona kama ni kitu cha ajabu. Lakini ndio malezi yanatakiwa yanaanzia pale. Mtoto ukimlea katika mapenzi ya aina hii, unamsogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi nafsi zilivyoumbiwa, hata kama akivutiwa na kufanya maasi, atakumbuka heshima ya kwanza ya mama yake au ya baba yake. Sema hivi kweli nikifanya, mama anavyonipenda, baba anavyonipenda, nitamwambia nini? Nitamwangaliaje usoni? Kwa hiyo mapenzi, unapompandikizia mapenzi ya kumpenda kijana wako, haya ni malezi makubwa kuliko kitu chochote kingine. Lakini matamshi ya kuwapenda watoto wetu hayapo. Ni wangapi ambao wanaambia watoto wao kabla hawajalala kwa lugha yote, I love you, uhibbuka, nakupenda, lala salama. Sana sana ni nenda kalale huko, mpaka saizi uko macho, kalale, nisimkute mtoto yuko macho. Sawa, okay, ni vizuri, ni maagizo, lakini hata usiku anaota ndoto mbaya, yani kwa sababu amelala vibaya vibaya. Na anafukuzwa na hawezi kukimbia. Kwa nini? Kwa sababu majinamizi yanakuja kutokana na kauli zetu. Lakini ukaenda ukambusu, sawa, ukampa kisa kidogo, ukambembeleza, ukamfunika, wallahi ni mambo ambayo yanasaidia, yana impact kubwa katika makuzi ya watoto kuliko kuwa wakali kupita kiasi.